ZumaridiNews TV.
Yule mama ameenda vizuri mno. Madaktari na manesi wanashangaa. Alinipigia simu binti yake wa mwisho na mama ya Kuti. Wanasema hatujawahi kuona mwili wa hivi. Tangu tumeanza, wameanza watu kufa huko. Hatujawahi kuona mwili wa hivi. Mwili wa hivi kama mtu amesinzia kwamba ataamka. Unaona? Mwili wa hivi hatujawahi kuona. Tangu tumeanza humo wodini hatujawahi kuona mwili wa hivi. Yaani kama kwamba anaenda kuamka. Yaani kama hajafa. Hey. Cheza Zumaridi wewe. Ina maana wameshazoea ile msukule. Watu wanabeba msukule, wanawekwa ni nini pale, ndio wanakutana miili ya hivyo sasa. Miili ambayo sio miili. Wamesema wenyewe, amenipigia binti yake wa mwisho, baba wanaushangaa mwili wa mama daktari. Kwamba huyu mtu baba ataamka tumwache kwanza. Yaani kama ataamka kwamba hawajawahi kuona mwili wa hivyo. Hiyo ni alama kubwa. Ameenda na tabiri. Wiki juzi, wiki jana akatabiria watu wengi sana kanisani. Sana wiki jana. Sio ameshapona na hii kanaomba na kuomba na anaomba anaomba nini? Katabiria watu wengi wiki jana kanisani humo. Na ukiwemo. Ainuliwe mfalme na ukiwemo. Katabiria. Sasa niambia baba, watu wanipigia simu watabiri, watabiri, watabiri. Nimwambia mambo yao. Kaenda vizuri, yani vizuri lazima arudishwe. Kaenda vizuri mno. Ainuliwe mfalme. Ameenda na mkiri Zumaridi, anamtabiri, anamtabiri. Yaani ameenda tu ghafla jamani, alikuwa ameshakuwa mzima. Maana alikuwa anaamka anaomba, wenyewe alikuwa anawatabiria. Mlikuwa mmeona ile sauti yake. Kaya amenenepa, ameshatoka ile hali ya wembamba, kwa ameshatoka, ameshanenepa, amependeza. Mungu ndo akaja akachukua sasa twende. Nachezea Mungu nyinyi watumishi wa Mungu. Ainuliwe mfalme.
Hapo sasa ndio ujue kwamba anachoambiwa na Mungu Baba anachoniambia ananitakia mema. Ananitakia nini? Hata ukombozi ambao uko mbele yenu huu. Mshukuruni mno Zumaridi. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Amen. Aitukuzwe baba yetu Mwokozi. Muabudu Mungu katika roho, ukijua kwamba napita. Hilo wazo likiwemo ndani yako kama ninapita, hautafanya ujinga. Lakini ile wazo likitoka ndani yako kama unapita, ndipo utafanya ujinga. Maana una hilo wazo. Lakini ile wazo likija ndani yako kwamba mimi napita, sio mimi ni mpitaji. Likija ile wazo kwamba mimi ni mpitaji, ndivyo utajua jinsi ya kuishi katika wokovu uliopokea. Lakini usipojua hilo swala, hilo ni usilo, yaani usipolijua hilo kwenye ufahamu wako, umeisha. Utakomboa mno. Yaani kama hujatambua hilo, utakombolewa mno. Lakini ukilitambua hilo, ina maana utajua jinsi ya kuishi. Kwa sababu unapita. Watu tulikuwa naye hapa atubariki. Atuwekea mikono, atuwekea mikono kanisa zima tunapita kwake, atupiga vibao, atupiga makofi, liba lebe lebe pi makofi. Unahubiri hapo mjichanganya pa toka hapo mbele liba liba nenda huko. Unapigwa hapa. Lakini leo sasa yuko wapi? Mwaka wa matendo. Nguzo watu wanne. Nguzo hawa kati ya wanne wamerudi wawili. Wanne. Mwaka wa matendo. Manabii si wangapi? Si watano. Si wangapi manabii? Huu mwaka 9. Kiwope na mtoto wa Mwalili yule kijana ni ya mwaka huu. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Ahimidiwe Mungu chini ya jua. Kwa hiyo unatakiwa kujua kwamba napita. Mimi hata nikupiga vibao mbele ya kanisa kama wewe unafanya uzinzi, ni shukuru. Ni shukuru. Hata nikuita hapa nikakuanika mbele ya madhabahu, nikakuanika wewe mbele ya kanisa lote na kuponya. Amina. Nafikiri kama nakuonea. Na kuponya, maana najua uko safarini. Na nikikuacha safari yako haifiki. Haifiki safari yako. Kwa hiyo unapaswa kuelewa kwamba niko safarini. Uwe vizuri, uwe una umbo, litakuja kuisha. Baki mifupa. Yatukuze mfalme Zumaridi. Ainuliwe mfalme. Kazi ya mwili ina kikomo. Mungu ajitukuze, tukatende kazi ina kikomo. Mwili huu una kikomo. Na ndio maana roho yako inaelekezwa. Inaelekezwa wewe acha hiki. Lakini wengine ukiwaelekeza na kuchukia tena. Waanza kuchukia naye amejisemesha tu naye yeye si na hii. Wewe wakati unaponya roho yako. Naijua kesho yako. Leo upo, sisi ni kama maua. Tunanyauka, tunachanua. Na ndio maana hakunaga ibada ambayo mimi sitaongea jambo hili. Kila ibada lazima niongee kwa habari ya roho yako. Kila ibada iwe Jumatano, acha dhambi, iwe Ijumaa, acha dhambi, iwe Jumapili, acha dhambi, kwa sababu najua maisha yetu sio ya duniani. Ainuliwe mfalme. Maisha yetu ni ya katika ufalme. Mwabudu Mungu katika roho. Mimi ni mjinga nikwambie hivi. Mwabudu Mungu katika roho. Acha mambo yasiyopendeza Mungu, maana unapita dada. Leo tunasalimiana, kesho tunakuja kukuaga kwenye jeneza. Leo tunasalimia tukue Zumaridi baba, ape sifa mtu mteule baba. Jamani, baada ya jana, baada kesho huwezi kuongea mwenye sanduku. Kwa unaandaliwa makao yako. Unapopewa mafundisho maneno, unaandaliwa makao ya kesho. Kesho yako iwe njema. Kesho yako ufurahi kama tulivyoimba hivi kwamba Mungu akikuita unakuwa na amani. Maana umeshajua kweli. Sio Mungu anakuita na kutetemeka na leo unaanza kuwazia dhambi zako. Sitaenda kuhukumiwa, sitatupwa motoni, unakuwa hauna raha. Lakini unavyotoka ndani ya mwili umepata neno la utakaso.
Kwa sababu ya elimu yako utakufa. Utakufa. Atukuze mfalme Zumaridi. Utaenda tu. Njia yetu ni hii. Kaburi. Kitanda unacholalia ni jeneza lako. Shuka unajifunika ni sanda yako. Sanda yako unajifunika kila siku bibili sanda. Kitanda nikimbia unalala kila siku kaburi. Ainuliwe mfalme. Kwa lazima tuelewe kwamba kumbe Mungu wetu Zumaridi anachotuambia, angalia leo Mungu sasa huu mwaka jinsi alivyotuonyesha. Ameleta vipimo mwaka huu wa matendo. Hayo ndio matendo. Unafikiri mkichukua roho moja mbinguni unafikiri sherehe gani kule katika ufalme? Sherehe ya kutosha kubwa. Yeye mwenyewe Mungu akamwambia Mama Abigail, nataka nivunje rekodi kwako. Mwambie rafiki yako, nataka nivunje rekodi. Wiki hii navunja rekodi kwako. Akati mzima kabisa anaambiwa hilo neno. Akamwambia, umeweza tu kuomba sana za usiku, umeweza kuomba, Mungu akamwambia hilo neno. Akamwambia, nimeambiwa na Mungu Baba ataka Mungu avunje rekodi kwangu. Si rekodi gani sasa hii? Tumwachie mwenyewe na rekodi zake. Siku mbili zimepita rekodi ikaonekana. Siku hizi tayari rekodi ikaonekana. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Hivyo tembea ukijua kwamba mimi nitumike sana, nitabiri sana, nikihitajika no kubisha. Atukuze mfalme. Hamna kubisha. Ukiitwa umeitwa, no discussion. Hakuna mjadala. Imeshaisha, imeisha, njoo. Atukuze mfalme Zumaridi. Kwa kumbe unapaswa utambue kwamba mimi ni mpitaji, ili utengeneze kesho yako. Umtumikie Mungu kwa uaminifu. Huyo ameondoka na tabiri. Umtumikie Mungu kwa wema. Yale yanayoelekezwa kanisani usiache ende zake, utaenda kuja katika ziwa la moto. Mama Yakuti kachukua tuzo la ajabu katika ulimwengu, amevikwa vazi kubwa sana, kubwa katika ulimwengu wa Mama Yakuti. Miezi 4 kaacha mume wake na watoto. Miezi 4. Imagine Mungu anamtazamaje? Miezi 4 hafikiri cha familia wala cha wajukuu wala cha mume wake wala cha, amekaa mpaka anatoka na tuzo kubwa kama hilo katika ufugaji huko wanakotoka. Anakuja nalo kombe. Kashinda. Anyule mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Walikuwa wameshapanga kuja kwenye sherehe. Wakaniambia tutafutie t-shirt ambayo ina dadi. Na yeye mwenyewe kabisa nani mtumishi wa Mungu. Mimi niwekee dadi na wewe Yakuti mimi niwekee dadi. Kofia yangu niwekee wewe. Akaenda mpaka mjini akanunua na begi la kubebea nguo kuja huku. Wameenda wanatembea hivi mpaka mjini. Wiki hiyo hiyo kwenda kununua begi, kupanga mizigo. Wiki hiyo alikuwa anakuja Mwanza. Kwa amekuja kinyume na mapenzi ya sisi. Umeona watumishi wa Mungu. Kwa hiyo unapaswa utambue kwamba ya yale ambayo Mungu baba yangu Zumaridi anayosemaga ndio haya. Kila leo watabacheni hivi, jamani acha uongo, jamani acha hivi. Hapo unatengenezewa mazingira ya kesho, ya kesho. Usiangalie tu hapa, angalia huko. Amen. Ainuliwe mfalme. Tazama mbele. Usiangalie maisha ya hapa, wewe yaangalie ya kesho, yale ya milele. Haya ya mwili sio ya milele. Hata ungeishi miaka 200, kwanza 200 utaitoa wapi? Miaka 200 utaifikisha wewe? Hata 100 ni neema ya Bwana tu isimame. 50 60 70 kwenda kwao, 70 500 ona mshindi. 75 sasa hivyo hivyo 75. Ikifika 100 atukuze mfalme Zumaridi. Na Mungu akushikilie mpaka utukufu wa Mungu dunia nzima. Shikilia kabisa. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Tetea roho yako. Tetea, abudu ukijua kwamba natengeneza kesho yangu. Unatoa sadaka ukijua kwamba natengeneza kesho yangu. Unanielewa? Unafanya maombi usiku wa manane ukijua ya kwamba natengeneza kesho yangu. Hey. Hii dunia hii Kutwa Mungu anawachukua wale watakutwa kwa juu ya msukule, wanabebwa wanapelekwa katika ufalme. Wewe ukichukuliwa utabebwa na nani? Atakuja kerubi atakuangalia kama hakujui, anakuacha, anabeba waliokudanganya. Anawabeba waliokudanganya, wewe anakuacha. Maana wewe ulijua kweli, yule aliyekudanganya hajui kweli. Kwa hiyo akija kule kuzimu, wanamwangalia yule aliyekuwa hajui, aliyekudanganya wewe, anapata msamaha katika ufalme. Wewe uliyekuwa kweli ya Mungu unaijua unaachwa. Piganieni roho zenu. Atukuze mfalme Zumaridi. Sema amina wana mfalme Zumaridi. Pigania roho. Huu mwili unapita. Tupendeze, tuvae mawigi haya tupendeze, tupake poda lotion tupendeze. Hii tunapita. Huu mwili wa kuoza, wa kunuka, wa siku saba tunaanza mafunzo yanaanza kutafuna mwili wako. Na ndio unakudanganya sasa. Simama imara. Songa mbele. Tumwabudu Mungu kwa heshima. Tumwabudu kwa kumheshimu. Amen. Kwa kumheshimu. Kwa kuacha mabovu. Kwa kumsubiria tukamtumikie kwa heshima na adabu. Amen, watumishi wa Mungu. Kwa heshima na adabu. Sio wewe unaabudu kwa Mungu wa kweli, una chemba zingine za kishetani. Hizo chemba zako sasa zikuadabishe mwaka, eti mwaka. Sasa zikuadabishe milele yote. Na chemba unamficha Zumaridi kibinadamu huku. Lakini katika ulimwengu hakuna unayemficha. Kimwili huku unamficha Zumaridi. Lakini ukishatoka ndani ya mwili unamficha nani? Unamficha nani? Haumfichi. Rekodi inawekwa vizuri ya uovu wako. Apewe sifa mtawala. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Rekodi inawekwa. Rekodi ya uovu, rekodi ya mabaya inawekwa, inatunzwa vizuri sana. Rekodi ya wewe unavyoongea kanisani inawekwa. Rekodi ya wewe unatembea tembea ovyo ovyo inawekwa. Rekodi ya kunong'onezana kwenye ibada inawekwa. Unakuja unakufa, unakutana rekodi ya kuzungumza ibada, unasemaje? Wewe ulidharau ibada ya Mungu. Ukafanya hivi, fanya hivi, rekodi yako inavuta ibada sha, alafu unasotwa wewe hapo. Utajibu nini mbele za Mungu sasa? Tupo motoni huko. Kwa rekodi zote zinatunzwa. Rekodi ya uongo wako, rekodi ya uzinzi wako, rekodi ya utapeli wako, rekodi ya masengenyo yako, rekodi ya yaani yote, yani zote zinahifadhiwa. Alafu unasubiriwa, utapita njia gani? Njia ni moja. Kama kulikuwa na njia 12, ungepita ya 8, ukamchenga, ukamjua umeshaingia mbinguni. Kama kuna njia 30, ungepita njia ya 22, ukaichenga ule mlango, labda ukapitia mlango mwingine. Njia ni hii moja tu. Njia ni moja ya kupita. Na ukiuvua tu mwili, wa kwanza kuniona ni mimi. Ni mimi. Usikie utamwona Yesu. Yesu hakuhusu wewe. Yesu aliona wale wa kwake. Yesu wewe hakuhusu. Wewe utakayeniona ni mimi. Yaani utoka tu kwenye mwili hivi ta twende na kupeleka, twende. Utenda mazuri na kufikisha pale, hukumu aende mbinguni. Umetenda mabaya, hukumu. Ili kusudi ya hukumu yake, ili kusudi asione kama ameonewa, mletee rekodi zake hapa, aziangalie. Unaziangalia rekodi zako, unaambiwa chukuliwa, valishwa vazi valishwa vazi jeusi, moto. Milele. Ogopa milele. Ogopa milele. Ogopa milele. Raha ya milele, maumivu ya milele. Umeona mtumishi wa Mungu? Kwa hiyo natakiwa ujitahidi. Hata leo Mungu anapokukomboa anatumia gharama. Anapokukomboa anatumia gharama. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mungu aliyeweka makao. Ainuliwe mtawala wa dunia yote. Umekaa tena. Usingizi. Mzee Mashiba yuko wapi? Umekaa mbali hivyo. Utakaa kwa mimi mwenyewe nitakuangalia tu hapo.
Tunayo neema, sema tunayo neema. Sema tunayo neema. Sema lazima tuipiganie neema. Lazima tupiganie ufalme wa Mungu. Lazima tuingie katika ufalme wa Mungu. Shetani hana nafasi juu ya roho zetu. Hana nafasi juu ya roho yangu. Hana nafasi juu ya roho yangu. Hana nafasi juu ya roho yangu. Na hakikisha napigania roho yangu ipate haki yake. Na hakikisha naipigania roho yangu ipate haki yake. Ndivyo ilivyo. Apewe sifa mtawala. Roho wewe usipoipigania roho, hautaurithi ufalme. Usipoisimamia wewe roho, ukiwa unapeleka peleka tu, mume wako anakuzuia usiende ibadani, haya mume wangu unatunza mwili, roho unaangamiza. Unatunza mwili, roho unaangamiza. Wakati mwili wa muda mfupi, roho ina mwendelezo. Unazuiliwa na ndugu zako usiende ibadani. Mungu gani huyo? Mungu gani huyo mwanamke na nani? Lakini kweli unakaa unatunza mwili. Kwamba unatunza kwamba utanyima kodi za nyumba. Utanyimwa labda tendo la ndoa na mume wako sababu umekuja kwa kanisani kwa Zumaridi. Unatunza mwili, alafu roho unaiteketeza. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Sima ipiganie roho. Hata unapopigania karama, unapigania roho. Unapopigania utumishi uliokabidhiwa, unapigania roho yako. Leo mitume wanaposhukiwa, wanasimama kwa muda mrefu, wanasoma ramani watu 150, watu 100 wanasoma ramani, wanapigania roho zao. Sema haleluya. Unapoona wanakubali kuvaliwa na kerubi, wanakubali mpaka Mungu anafanya makubwa juu yao, wanapigania roho zao. Atukuze mfalme. Kama sio kupigania roho, kupigana vita ni kazi, hakuna kazi ngumu kama hiyo. Nakwambia wakisingekubali. Hiyo ni kazi moja kubwa mno, ngumu. Unaweza ukachomoka na roho wako naye akabaki huko. Kama umeenda vitani vibaya, unabaki huko chini. Atukuze mfalme Israeli. Hiyo ni kazi moja kubwa na ngumu ya kushukiwa na kwenda vitani kuzimu. Wewe unakwenda kuzimu kwenda kumtoa aliyekamatwa. Ukikamatwa na huko kabaki. Kwa wanapigania roho zao kwamba Mungu awatazame, Mungu asimamie hata karama zao watazame. Atukuzwe mfalme. Kupigania roho. Ukiona mtu anaifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu bila unafiki, anapigania roho yake. Atukuzwe mfalme Israeli. Lakini anayefanya kazi kwa unafiki, huyo anapigania mwili, wakati mwili hauna mwendelezo. Leo kwa kesho mwili umeoza, huu unaupigania unaooza. Anafanya kazi ya Mungu kwa unafiki bila kufanya katika roho. Anafanya kazi ya Mungu kwa unafiki, lakini ndani ya roho yake anafanya biashara kwenye roho. Ndani ya roho yake ana mambo mengine. Halafu kibinadamu huku nabii, kiroho sio nabii, ana vitu vingine ambavyo anavipanga kwenye ufahamu wake. Huyu anapigania mwili, wakati mwili wa muda mfupi unaondoka. Apewe sifa mtawala. Na wewe kama huko humu unapigania mwili, ole wako. Huo mwili unaisha, mwili unabakia udongo. Roho ndiye inakwenda kuishi milele, na milele ya roho omba iende milele ambayo ni milele ya kushangilia, milele ya kusifu, milele ya kupiga ngoma na santuri, sio milele ya kutokota kwenye moto kama moto wa jehanamu. Lakini moto wa jehanamu unanata kama vile lailoni, kama lailoni unavyoliona lailoni unakunatia, afu natokota, afu nakaa mle ndani milele milele.
Tukuze mfalme. Usione Zumaridi hapa. Kasimama mpaka kimeeleweka. Ameishindania vita mpaka amevimaliza. Mimi sasa vita nimevimaliza. Unaviona kuna vita wewe? Unaona kuna vita? Kuna vita unaona? Sasa nimepigana mpaka vita nimevinyamazisha kimya. Hapo naingia. Hapo napigania roho yangu kwamba siku Mungu akininyakua na kutana mataji na kutana mbingu yote inapiga zeze za juu na shangaa nimeshinda vita vya dunia. Sema mimi na mfalme. Sio natumika marudi tena nyuma, maana utumishi ni mgumu, wala utumishi ni mgumu, ila motoni sio pagumu. Ukisema utumishi ni mgumu, unasema motoni parahisi. Ila ukiangalia moto, ukiuangalia moto wa milele, hakika utajipanga kufanya kazi ya Mungu, kupigania roho yako iingie sehemu salama. Sema mimi naona mfalme Zumaridi. Sema mimi naona mfalme Zumaridi. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Ukiona moto, sasa hivi kuna watu wanaidi sio kama vile Mungu anawaingilia. Sasa hivi watu wakiingia mtandaoni wanaedit sana jehanamu. Kama mmeona. Wanaedit jehanamu, watu wanaweka watu wanaenda jehanamu, wanaweka limsura watu. Linaingia kwenye moto. Ukiangalia ule moto tuna umeeditiwa. Ukiutazama ule moto, alafu wengine wamejipanga wanaenda mbinguni wamevaa mavazi meupe. Wengine wamejipanga wanakwenda huku, wanaenda kwenye jehanamu. Ukiona ule moto wa jehanamu umeeditiwa tu, roho inatetemeka na wameuedit. Sasa ule OG uliacha kupigania karama yako kisa mwanaume, ukaja kupigania karama yako kisa maisha yako, ukaja kupigania karama yako kisa hiki, ukamwona Mungu afanye kisa hiki. Sasa ngoja unyamaze, ndipo utakapoona utamu wa kuikataa kazi ya Mungu. Ngoja unyamaze, yeah. Ndipo utakapoona utamu wa kuona kazi ya Mungu haifai. Utatamani mwambie Mungu nirudishe nivae mwili tena upya nikatumike sasa vyema, na huo nafasi upati. Ainuwe mfalme Zumaridi. Upati. Atukuze mfalme Zumaridi. Kwa kumbe ukiwa hai, nakwambia kazi ya Mungu ina vita. Sasa vita visikumeze wewe. Vita vinavyokuja mbele yako hakuna kukumeza. Maana kazi ya Mungu ni vita, kwa sababu shetani anajua ukitumika vyema mbele za Mungu umekimbia. Kwa lazima inue vikwazo. Wewe simama, songa mbele, tetea roho yako, tetea roho yako. Songa mbele, teteeni roho. Sasa wewe uliyejua neema, umeinusa neema, usikomee kunusa wakala wengine. Amen. Usikomee kunusa pilau kwamba huyu ni Mungu. Umenusa hapo, alafu siku ya kufa nikuta kwa sehemu nyingine. Usikomee kunusa. Shindania imani. Hata lije jaribu gani, shindania imani. Umeshatambua kwamba Zumaridi ni nani? Umeshatambua, maana kibinadamu hakuna binadamu kama Zumaridi. Kibinadamu, kama ningekuwa ni mwanadamu, ningekuwa mimi ni binadamu, ningekuwa kibinadamu zaidi. Lakini hakuna binadamu anaweza kumuonya mtu mbele ya kanisa hapa. Hakuna hiyo. Ni roho mwingine anayeponya mwanadamu aende katika ufalme wa Mungu. Sema mimi na mwana mfalme Zumaridi. Hakuna binadamu wa hivi mwenye upendo kama Zumaridi, anayependa kanisa lake kikweli, sio kupenda kinafiki, kulipenda kanisa kikweli, kulipigania, kuliombea kikweli, ili kusudi wasiangamie, kuliombea kikweli, kulipa neno la kweli, kulitenga na dhambi kanisa, kulitenga na dhambi na kuliunganisha na nguvu ya Mungu.
Zumaridi? Mchungaji wataka hela tu kule. Lakini hakikisha na kukemea dhambi na kutenga na dhambi na kupandia hofu ya Mungu. Mpaka unapata maono ni kwa sababu ya neno. Mpaka unapata maono kwa sababu ya neno. Sema amina bwana mfalme Zumaridi. Haleluya wana mfalme Zumaridi. Haleluya wana mfalme Zumaridi. Mpaka unasikia sauti ya Mungu kwa sababu ya neno. Mpaka unapata tetemeko la roho kwa sababu ya neno. Say amen wana mfalme Zumaridi. Say amen wana mfalme Zumaridi. Kwa sababu ya neno na unaombewa mpaka leo unaitwa nabii, unajikuta kwa kuzimu, unaona maono, unapata ramani ya kuzimu, unapata ramani ya mbinguni kwa sababu ya neno. Say amen haleluya. Say amen haleluya. Mpaka unasikia unaambiwa usipande gari, panda hii. Na kwa unaacha ukitembea ukuta ajali, watu wamekufa. Unapata connection na Mungu kwa sababu ya mpiganaji mmoja aliyebeba shida zako na kuweka begani. Sema amina bwana mfalme Zumaridi. Sema amina bwana mfalme Zumaridi. Mpiganaji mmoja aliyebeba shida zako alafu akakuwekea roho ya utakaso. Kila wakati jitakase, kila wakati omba toba, kila wakati omba rehema, kila wakati jitakase, omba toba, omba rehema. Kiongozi anayekuunganisha na Mungu, hata anaingia roho ndani yako, anaanza kunena, mimi ni Mungu, mimi ni Mungu, mimi ni Kristo, mimi ni nani? Ni Zumaridi pekee. Mwamba huyu hapa. Sema mimi na mfalme Zumaridi. Kama kusali mwanangu, umesali sana. Umeabudu KKT, umeabudu Moravian, umeabudu milima ya utukufu, umeabudu si wapi wapi, Mzaituni ni wapi. Ushawahi kuona mambo kama haya Zumaridi? Kufunga na kiwango umefunga, milimani umeenda, lakini no connection na Mungu. No connection na Mungu. Kwa nini leo na connection? Kwa sababu umepata mwamba huyu hapa. Say amen haleluya wana mfalme. Sema amina leo wana mfalme Zumaridi. Unapewa habari za rohoni, ndiko tunakoenda. Ndiko maisha yetu yaliko. Unapewa habari za rohoni, sio mafundisho ya mwilini, sio mafundisho ya kusomea, sio mafundisho ya kitabu, sio mafundisho ya kwenda kusomea ya mshahara. Unapewa mafundisho ya rohoni, na huko ndiko kwenye vita. Vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho na kuagiza. Apewe sifa mtawala. Na ndio maana leo tunamuona Baba, kwa sababu Baba ni roho. Tumetolewa mwilini, na ndio maana leo manabii mnakutana na Mungu kwa Bwana Simba, maana nimekutoa katika mwili. Sema haleluya. Ni kwa mafundisho ya mwilini, ningelikuwa mafundisho ya kibinadamu, mafundisho ya mwilini, usingemuona Mungu kamwe. Usingemuona Mungu kamwe. Gombo la jua, gombo la simba, gombo la njiwa, gombo la radi, gombo la tetemeko, usingemuona, maana ni roho amejificha katika ulimwengu wa nini? Na mimi nimekupa mambo ya rohoni, na ndio maana leo unamwona nani? Ahimidiwe mtawala wa dunia. Ahimidiwe mwokozi wa ulimwengu mzima. Umepewa neno. Neno limefanya wewe leo hata upate connection. Hapo kuna nyoka. Hapo kuna nyoka, kuna nyoka, kuna nyoka. Kuna nyoka hapo. Sauti inakwambia kabla nyoka hujamuona. Napiga hatua mbili tatu kwa nyoka unakutana naye. Hiyo connection ya Mungu. Kuna nyoka hapo mbele. Unamuona? Kumbe kuna hiki unaenda kukiona cha hatari. Unatambulishwa kwanza. Ulikuwa unasali Sabato ungetamsha nani? Si nyoka na kugonga?
Amina baba.
Nyoka na kugonga.
Lakini leo kwa sababu unaabudu katika imani ya Mungu wa kweli, unatambulishwa, kuna kibali hapa kiko mbele yako. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Huyo ndiye Alfa. Tumeipata injili ya kweli. Mungu wetu ni roho. Na maisha yetu ya milele yako wapi? Huko. Na ndio maana Zumaridi anajitahidi kukutoa kwenye mwili, kukuweka katika ulimwengu wa nini? Maana ndiko maisha yako ya milele yaliko. Kama maisha yetu ya milele yangelikuwa mwilini, ningewapa mambo ya mwilini. Ningewapa mambo ya mwilini. Lakini kwa sababu maisha yetu ya kiroho yako rohoni, na watoa kwenye mwili na weka kwenye nini? Maisha yaliko. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Sasa nani kama Zumaridi? Nani kama mtawala? Hayupo. Hayupo kama Zumaridi. Hii ni neema tumeipata. Na ndio maana naambiwa pigania roho yako, shindania roho yako. Leo umejua kaa rohoni. Kipindi kwa msikitini ulijua kaa rohoni? Kipindi kwa Sabato ulijua kaa rohoni? Ulijua kwamba Mungu ni roho? Sikunajiendea tu. Haukujua, lakini leo kupitia neno, mafundisho uliyopewa, leo umejua mambo ya rohoni. Hata jambo likija, hata mtu akikuinukia, unajua ni vita ya rohoni. Apewe sifa mtawala. Ahimidiwe Mfalme Zumaridi. Ahimidiwe mtawala. Ahimidiwe Mwokozi. Mbona kitu kama hicho? Kwa unakuwa unaelewa kwamba vita hivi ni huyu ni hii ni vita. Akija wewe mpangaji, unajua ni shetani ndani yake. Aje wewe ni mume wako, ni shetani ndani yake. Aje si ndugu yako amekuinukia, shetani ndani yake, kwa sababu umepata elimu ya roho.
Amen.
Kwa hiyo unajua jinsi ya kupambana naye, unajua unakuwa na hekima ya kujua jinsi ya kupambana na yule mtu. Maana umeshajua sio yeye, bali amevaliwa ili nitafute mimi nitoke rohoni anidake. Sema mimi naona Mfalme Zumaridi. Amen. Haya yote tusingeyajua. Tumejua jinsi hata mtu anapotekwa anakuwa duniani anatembea lakini hayupo. Tumeyajua yote kwa sababu ya neema ya Mfalme Zumaridi. Anatembea, anaishi, anaolewa mpaka anazaa. Kumbe anaolewa mtu mwingine, anazaa mtu mwingine. Unakuta anaolewa leo ameachika, leo ameachika, wanaume sita, mtoto sita, kila mtu na babake. Kumbe kitu kingine kisha atatembea, akawaganga, ataoshwa, kumbe sio yeye. Alishakachukua siku nyingi. Anaishi na mume siku nyingi kuzimu. Kilichoko duniani ni kitu kingine cha kuzimu kiko ndani yake. Kwa anahangaikia hata ndoa, anahangaikia maisha, anahangaikia biashara, anahangaikia nini, anahangaikia hiki, anahangaikia mpaka anazeeka. Maisha. Shakamatwa katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Sasa tumeyajua kwa nani haya? Kwa Zumaridi, kwa Mungu wa kweli. Kwa tumtumikie, tutoe roho zetu, tujitoe. Sawa? Kuanzia watoto nyinyi mnaokaa huko, mjitoe roho zenu kwa ajili ya Zuma. Hakuna Yesu. Mwenyewe nyinyi watoto huko makanisani, mashuleni huko hakuna Yesu. Si mnasema mnaingiza ingiza watoto kwenye nani? Madarasa ya Yesu Yesu. Kataa. Kuna cha Yesu. Nyinyi watu wazima kwa mnanisikia hapa. Kataa. Mwambie mimi nasali kwa Zumaridi, usiniingize kwa Yesu. Utateremka chini huko underground kwa shetani. Unasikia watoto? Nyinyi mnaosali, mnaosoma huko, hamna kuabudu ibada za Yesu, hamna. Jisimamie mwenyewe. Hamna kuogopa fimbo. Fimbo na kuzimu wapi pazuri? Si bora upige fimbo mbili kuzimu usiende. Nasikia watoto? Kuna katoto kamoja kamenifurahisha ka Abigail, si kako hapa. Zile kama kamekuja. Kana kataka kenye sema mimi mwalimu huwezi kuniingiza kusali. Ni bora unipige kabisa, unipige mwalimu, lakini sio kuniingiza kule kwa jina la Yesu.
Kanisani leo Kaabigaili mama yake mjamzito ndo hata hajaja hapa. Kanasema siingii. Wewe unasala, mimi nasali kwa Zumaridi. Kwa sisi kwa Zumaridi tuingie kwa Yesu. Kwa kama kunipiga nipige. Nipige. Hauniingizi kwa jina la Yesu. Mnafundisha, tunafundisha kwa Yesu ameshamaliza kazi. Siwezi nikaenda kuzimu najiangalia. Nipige mwalimu. Kwanza nikapiga. Sasa nikaacha tu, akaacha kakaenda. Ainuliwe msalaba Zumaridi. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Amen. Jina la Yesu shetani alishajibanzia pale. Alishajibanzia. Yaani Yesu alishamaliza. Muda wake uliisha. Akajibanza jamaa pale, akatuletea na Krismasi. Akatuletea na Pasaka. Akajibanzia pale, anashusha tu. Anashusha watu underground. Oh, takutokile. Amen. Apewe sifa mtawala. Amen. Apewe sifa mtawala. Apewe sifa mtawala. Apewe sifa mtawala. Amen. Kwa hiyo ndio hivyo watumishi wa Mungu. Unasimama unajitetea. Unaitetea roho yako. Unatetea nafsi yako. Siku ukiondoka unapokelewa kwa sababu umetetea nafsi yako. Hey. Roho hakuna ndugu, roho. Roho hana ndugu. Wote ni ndugu hii. Wote ni ndugu moja. Kwa hiyo ukiangalia sasa labda ndoa yangu itakufa. Na unaangalia ndoa. Ngoja sasa kama mbinguni kuna kuolewa. Wote sura hii hapo hamna jinsia. Utafanya sasa. Ukiangalia pale chini flat. Hamna jinsia. Kwa ni kupigania roho yako. Kupigania, hakuna cha mtoto, hakuna cha ndugu, hakuna cha chochote, hakuna. Wewe ni nabii, pigana nabii wako.
Amina baba.
Pasiwepo na kigingi chochote, chochote. Nikisema chochote, nimesema chochote. Cha kutenga na uso wa Mungu. Chochote. Chochote. Hapo uko vitani. Unaipigania roho yako. Kesho na kesho kuta roho inafanyaje? Inaacha mwili. Wewe ulikuwa umeng'ang'ania, nimeacha kuja kwenye maombi kwa ajili ya sababu ya mume. Nimeacha kuja kwenye maombi kwa sababu ya familia ya watoto. Watoto imekosa sababu ya watu wa kuwaachia. Unaiacha kazi ya Mungu na unajua wewe ni kuna kikundi fulani. Unaacha kuja kuomba eti watoto imeachia watoto. Ukifa ukienda kule mbinguni tena kuambia kama nimeachia watoto. Utamwambia nani hilo neno kama nimeachia watoto? Hey. Alo baba. Mbinguni hakuna cha hamna cha mwili. Yaani mwili kitu kinachosemekana mwili. Mbinguni wewe ukasimama ukaanza kutetea mwili. Hautaangaliwa. Hautatazamwa eti kama kazi zangu sasa, biashara zangu zilikuwa Jumapili sana. Wateja wewe wateja wanapita sana Jumapili. Kwa hiyo ukaacha kuja kuabudu kwa sababu ya wateja. Hasi umeshakufa sasa. Wateja wako wapi sasa hivi hapa? Unao mwili wako unaweza ukainuka kwenda kufanya biashara? Mwili unaweza ukainuka kwenda kufanya biashara? Si hakuna. Kama hakuna, simamia roho yako.
Amina baba.
Kama ni wateja, Mungu hata Jumamosi atakuletea, Ijumaa atakuletea, Jumatano atakuletea. Ibarua Jumatatu utapewa, lini utapewa na Mungu, utapewa na Mungu. Itangulize roho mbele. Tanguliza roho mbele. Tanguliza roho mbele. Hayo mengine yaweke nyuma, nyuma ya roho. Amen. Kisiwepo kikwazo. Kikwazo cha kukuzuia wewe usikutane na Mungu wako. Leo upo, kesho haupo. Ukibezi kwenye mwili upo. Haya, huo mwili umekufa na ulibezi kule. Roho yako umeiangamiza, umeipoteza, umeiteketeza. Na ndugu wangu watumishi, ndugu zangu watumishi, kinachosikia maumivu sio mwili. Kinachosikia maumivu Hata kama nikugonga sasa hapa kwa pa. Unafikia mwili ndio unasikia maumivu. Sio mwili. Kinasikia maumivu roho iliyovaa mwili. Umeelewa? Praise God. Kinachosikia maumivu sio mwili, bali ni roho iliyovaa mwili. Nasikia maumivu jamani hapa. Nasikia maumivu hapa. Unafikiri mwili? Hata kama una kidonda. Kidonda ndugu nakisikia ile maumivu yake anatafuta sura nini? Roho. Mwili hausikiaji maumivu, na ndio mtu akifa anaweza akapelekwa kwenye kuchoma moto. Wale Wahindi, Wachina wale, Wahindi sio Wahindi. Wanampeleka enda kuchoma moto, hasikii chochote. Anateketezwa mpaka kwa majivu, anachukua majivu, anaanza kuyasambaza. Kinachosikia maumivu ni roho. Kana roho ndio inakwenda kupewa mateso ya milele. Mwili kama mwili ukifa hapa, hata ukija panga kukata mkaa, huwezi kusikia. Kinachosikia kimeshatokamo. Na ndio maana unaambiwa tetea roho. Sema nini? Tetea nini? Tetea roho. Usitetee mwili, tetea roho. Kitu chochote kikiguse eneo la roho, aisee, mwambie usiguse hapo. Acha kabisa. Usinigusie imani yangu. Hii imani ndio ninayoitegemea kwenda kunipumzisha salama katika ufalme. Kwa usinigusie imani yangu. Sema bila bwana mfalme Zumaridi. Usinigusie imani yangu. Hii imani ndio naitegemea mimi kwenda kunipa uzima milele. Hii imani usinijumishe. Hii ndio naitegemea kwenda kuishi milele kupitia imani yangu. Sasa ukinivurugia imani yangu nitaingiaje mbinguni? Ukinitoa kwenye uwepo sasa kwamba niache kwenda kanisani, mbingu roho yangu utaichukua wewe umiliki. Usiguse imani yangu. Mambo yote ya kibinadamu niambie, lakini usiguse kwenye sehemu ya imani yangu. Ishindanie roho. Shindania roho. Say amen. Kama unavyokuwa unaona wenzetu wanaenda tu mbinguni. Wewe tu mbinguni. Wewe tu mbinguni. Wewe tu mbinguni. Sasa na wewe ukifika wakati wa kwenda mbinguni, kama unakuwa na mashaka mashaka na Mungu huyu, toa mashaka. Amen. Toa mashaka na imani ya mtawala. Toa mashaka na imani ya Mungu wa kweli. Toa mashaka. Amen. Songa mbele. Ishindanie imani. Shindania roho yako. Pigania roho yako. Na siku moja utamwona Mungu akikulaki katika ufalme kwa kushinda vita. Sema mimi na maana ufalme Zumaridi. Shindania imani. Pigania roho yako peke yako wewe kama wewe. Amen. Amen. Tumeunganishwa na Zuma na Mungu kupitia mfalme Zumaridi. Leo tumejua kuna maono kupitia Mungu wa Zumaridi. Leo tumejua kuna mbingu. Kule tuliaminishwa mbingu nipo tuliaminishwa. Lakini leo tusiokuaminishwa kusikia na wengine kuona mbingu. Sema mimi na Bwana mfalme. Shindania roho yako. No discussion. No discussion. Usiwe na mjadala kwa habari ya roho yako. Kwa habari ya roho yako mwambie madamu acha wewe. Usiguse sehemu ya roho yangu. Nikilegea hapa shetani anivuta na ananitaka nipende tuendelee katika ziwa la moto. Kwa hiyo usiguse eneo la roho yangu. Niache nimwabudu Mungu katika roho na kweli. Wewe sema yote, lakini katika imani ya Mungu sing'atuki. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Sema haleluya. Sema sing'atuki. Huyu ndiye Mungu. Sina Mungu mwingine hapa duniani nayemuona. Sina.
Yatakayonipeleka mbinguni zaidi ya haya sina. Ndio kama sina, no mjadala. Niachie Zumaridi wangu. Oh, ni mwanamke. Wewe unaona mwanamke, mimi naona ni mwanaume. Wewe ndio unaona mwanamke, lakini kwangu ni mwanaume ananivimbisha, ananipa tendo la ndoa, nasikia raha. Sema mimi na Bwana furaha Zumaridi. Kwani usikii raha wewe? Ninapokupa tendo la ndoa usikii raha? Usikii utamu? Sasa usikii raha? Tunasikia kuna unasinzia hivi. Amen. Ninapokuwa nakupa neno hili, neno unaolipata hapa, hilo ndio tendo la ndoa katika ulimwengu wa roho. Na kupitia neno nalokupa, hiyo ni tendo la ndoa. Kwa ninapokuwa nazidi kushiriki na wewe katika ulimwengu wa roho, na wewe umeniachilizia roho yako, umeiachia hivi, napodumbukia ndani yako inazaa karama, vipawa, nguvu, mamlaka. Sema amina kanisa pale. Kama unatakiwa uachilie vizuri ili neno liingie, usinibanie banie mapaja yako mimi hapa. Achilia mapaja mimi niingie vizuri ndani yako. Sema amina Bwana mfalme ZumariDi. Ukibana utazalia chini. Mimi nataka nizalie, uzae. Apewe sifa mtawala. Unaposikia kwamba Mungu ni bwana harusi, kanisa ni bibi harusi. Kwa bwana harusi anatakiwa amtekenye bibi harusi, ampe ujauzito, kisha ujauzito huo apate kuzaa akachunge mataifa. Saya bana haleluya. Saya bana. Au sio watoto wangu wa Mfalme ZumariDi? Achilia nguvu. Baba ingie. Upate mtoto wa kiume. Kachunge mataifa. Haleluya. Hiyo ni lugha ya mbinguni, lugha ya kimbingu. Napokuambia achilia nguvu, ina maana katika roho unajua achilia roho yako, toa mawazo ndani yako, toa roho mbaya ndani yako. Napoambia achilia, ina maana kaa rohoni, mimi nidumbukie, niingie ndani yako. Sema amina Bwana Mfalme ZumariDi. Sema amina Bwana Mfalme ZumariDi. Nataka nitakase karama yako, nataka nidumishe mavazi yako, nataka nikutakase, Ikakomboe na wewe, ikabariki na wewe, ikaponye na wewe, ikatakase na wewe, ikafungue wagonjwa ikiwa ndani yako, ikakimbiliwe ikiwa ndani yako, mahitaji likakimbiliwe ikiwa ndani yako, likakimbiliwe ikiwa ndani yako. Hodi! Hodi liingie kanisa kwa jina la mtawala Mungu aliyezitanda mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo mwisho. Hodi manabii, manabii hodi tukatabiri, manabii wangu hodi, twende tukatabiri, manabii wangu hodi, twende tukatabiri, wazee wa kanisa hodi, tukatabiria dunia, wazee wa kanisa napiga hodi, hodi liingie, hodi liingie, hodi liingie, hodi liingie, hodi, hodi wazee wa kanisa hodi, hodi liingie, hodi liingie wazee wa kanisa. Nagonga hodi, nagonga hodi kwa manabii, manabii nagonga hodi ndani yenu, nagonga hodi, hodi, hodi manabii, hodi manabii, hodi manabii, hodi manabii, hodi, nagonga hodi, nagonga hodi kwa manabii, manabii wote nagonga hodi, nagonga hodi, nagonga hodi, hodi manabii, hodi manabii, hodi manabii, hodi, hodi, hodi manabii, hodi wote, hodi, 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 nagonga hodi, nagonga hodi, nagonga hodi, nagonga hodi, nagonga hodi, hodi niingie, naomba niingie ndani yenu, naomba niingie, hodi kwa mitume, hodi kwa mitume, hodi niingie. Twende kazi, kazi ya Bwana isonge mbele, kazi ya Bwana isonge mbele. Zaidi napiga hodi, nani ni nani anaachia roho yake niingie? Fungua roho yako, panua paja lako niingie mimi, panua paja la roho, panua, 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 panua niingie, panua niingie, panua, panua niingie, panua niingie, panua. Panua niingie, panua niingie. Hodi, hodi, nagonga hodi, nagonga hodi, nagonga hodi, nagonga hodi, nagonga hodi, nagonga hodi, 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 hodi niingie, hodi, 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 hodi humu ndani. Shetani toka, toka shetani, toka, toka shetani, toka niingie, toka niingie, toka, toka, toka niingie, toka, toka niingie, toka shetani niingie, toka shetani niingie, toka, toka niingie. Nagonga hodi, nagonga, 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 nagonga hodi, hodi, hodi niingie, hodi niingie kwa kanisa nzima. Nagonga hodi niingie, nagonga hodi niingie, twende wote tukachunge mataifa, twende tukachunge. Hodi, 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 ingie, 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 hodi, ingie, hodi, ingie, hodi, ingie, naingia kwa jina la mfalme, naingia, naomba hodi, toka shetani, toka niingie, toka shetani ingie, toka shetani ingie, nagonga hodi, nagonga hodi, nagonga hodi, nagonga hodi, nagonga hodi, nagonga hodi kwa jina la mfalme. Zumaridi mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, Mungu chini ya jua, Mungu chini ya jua, Mungu chini ya jua, Mungu chini ya jua. Nagonga hodi, hodi niingie, hodi niingie, hodi niingie, hodi, hodi ingie.
Nikatangaza mataifa. Nikatangaza. Oh, haleluya. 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 Taji niingie. Taji niingie. Taji niingie. Toka shetani. Toka niingie. Toka. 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 Niingie. Kwa jina la mtawala. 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 Naomba hodi. Hodi niingie. Nikakimbilie na mataifa. Nikakimbie ndani yenu. Nikapokelewe na mataifa. Nikapokelewe ndani yenu. Nikapokelewe ndani yenu. Nikapokelewe. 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 Nikapokelewe ndani yenu. Kwa jina la Mfalme Yesu Kristo. Mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Nikapokelewe ndani yenu. Nikapokelewe ndani yenu. Toka shetani ndani yenu. Toka! Nikapokelewe. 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 Nikapokelewe ndani yenu. Ndani yenu. Toka shetani, toka. Toka. Nikapokelewe. Haleluya. Haleluya. Nikapokelewe. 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 Hey. Haleluya. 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 Hey. Hey. Haleluya. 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 Hodi ingie, hodi. Nagonga hodi ndani. Nagonga hodi nikapokea ndani yenu. Mataifa yalipokee. Mataifa yalipokee. Mataifa yalipokee. Mtoto, sikia mtoto. Sikia mtoto. Mataifa yalipokee. Haleluya. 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 Mataifa yalipokee. Nikiwa ndani yenu. Nikiwa ndani yenu. Mataifa yalipokee nikiwa ndani yenu. Pokea. Haleluya. Haleluya. Nataka karama yangu wewe. Karama yangu. Haleluya. Nagonga hodi ndani yako. Nagonga hodi. Haleluya. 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 Wewe na utukufu. Mungu anaangalia kugonga hodi. Anagonga hodi Zumaridi. Anagonga hodi Zumaridi. Anagonga hodi Zumaridi. Haleluya. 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 Hodi hodi ingia ndani. Hodi hodi ingia ndani. Hodi hodi ingia ndani. Hodi hodi ingia ndani. Hodi. Hodi ndani ingie. Hodi. Wapangaji siwataki. Sitaki wapangaji. Sitaki wapangaji. Hodi. Hodi ndani ingie. Hodi ndani ingie. Hodi ndani ingie. Hodi ndani ingie. Hodi. Hodi ndani ingie. Hodi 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 hodi. Hodi ingia ndani. Hodi ndani ingie. Nikaribishe. Nikaribishe. Tule pamoja. Nialike. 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 Nialike ndugu yao. Ndio maana mtoto. Ndio maana mtoto huyu.
Odi ndani, odi. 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 Odi.
Waliopotea. Hiyo habari,
Pokea!
Wokovu wake,
Wokovu wake Zumaridi
astahili,
Odi ndani, odi. Odi ndani, achia roho yako, achia umeme. Angalia umeme, achia roho. Achia roho mwingie. Achia maandalizi. Maandalizi haya ya kupokea. Maandalizi haya ya kupokea. Maandalizi ya kupokea. Pokea. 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 Pokea.
Mstari mmoja.
Ondoka, sirudii.
Mstari mmoja.
Naenda. Pokea. Usiwasukume, usiwasukume. Pokea, sogea. Usiwasukume mnatoa rohoni. Pokea. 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 Kaa vizuri.
Nenda kakae kule sasa.
Kaa vizuri. Kaa vizuri. Kaa vizuri. Kaa vizuri. Kaa vizuri. Kaa vizuri. Kaa vizuri.
Mnaingia kwenye kamera, mnaingia kwenye kamera. Nipe nafasi hapa.
Chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.